On to the next one, tuko na G NAKO, G Warawara the Kankara, yeah, kutokea Weusi Kampuni. Na hivi karibuni bwana G NAKO ameachia EP yake ambayo inaitwa Make You Dance. Sasa hapa bwana anatuchana kuhusiana na EP yake, yale maswali yote ambayo uliokuwa unajiuliza kuhusiana na EP yake ya Make You Dance, na hasa kwa nini ameamua kuita EP yake Make You Dance.
Make You Dance ni kwa sababu mimi napenda kuona watu wakiwa na furaha siku zote. Kwa hiyo unajua watu wakiwa na furaha wanakuwa wanacheza, wanakuwa labda wanakunywa, naelewa. Kwa hiyo Make You Dance inajumuisha vitu vyote, watu ambao wana furaha. Kwa hiyo at the same time wakati wana furaha watakuwa wanakunywa, wana enjoy maisha, kwa sababu I believe lengo la maisha ni kila mtu awe na furaha, kila mtu aishi maisha ambayo yatamfurahisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo Make You Dance ni mjumuiko wa nyimbo za furaha. Mostly nyimbo za furaha na nyimbo ambazo zitakufanya wewe ujisikie yani uko poa, zinakufanya yani you vibe to it.
Okay.
Yeah.
Nakubali. Ukiangalia list ya nyimbo ambazo ziko, kuna baadhi ambazo tayari ulishazi release kama single project, lakini pia zimekuja tena kuwa pia kwenye EP.
Yeah.
Nadhani nyimbo kama tatu, sijui kama sijakosea.
Yeah, nyimbo kama tatu.
Kama tatu hivi.
Nyimbo kama tatu, lakini zote hazijapeana muda mrefu sana kutoka, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni Tusipangiane ambayo nilifanya na Rayvanny ambayo ilitoka mwaka jana mwishoni, and then tukaja tukatoa hiyo hapo ambayo hiyo hapo afu ndo Utakam. Kwa hizo zote kama zimefuatana na zilibidi zifuatane kwa sababu tulikuwa tuna program ya kuachia EP.
Okay.
Yeah.
Kwa nini umefanya hivyo? Pengine labda ni hatuna magoma mengine ambayo yapo store, kama tuliamua tu
Yeah. Magoma yapo mengi mno. Magoma yako mengi sana, lakini pia kwa sababu za kibiashara, kwa sababu unajua sasa hivi ukienda kwenye sehemu za starehe mbalimbali, ndio sehemu ambazo zina dominant, zinacheza muziki kwa kiasi kikubwa. Unaelewa? Na kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa 12, ilibidi tuachie kazi nyingi kwenda mwezi wa kwanza, watu bado walikuwa na wanaendelea bado ku celebrate, unaelewa? Kwa hiyo zinavotoka kwa wingi ni kwa sababu nataka watu wazisikie, lakini pia watu wakutane nazo sehemu za starehe, watu wa vibe nazo sehemu zao wenyewe binafsi, kwa sababu ni nyimbo za furaha na tulikuwa kwenye msimu wa festival season.
Lakini pia bwana, kupitia Insta story ya Diamond Platnumz alishare clip fupi wakiwa studio na G NAKO pamoja na S2kizzy na kutuonjesha kidogo kionjo cha remix yao ya ngoma ya Hiyo Hapo. Sasa maswali yakawa ni mengi pia kwa mashabiki kitaani kwamba hii remix ya Hiyo Hapo ndo ngoma ambayo ilikuwa imekaa ndani muda mrefu ya G NAKO pamoja na Diamond Platnumz ambayo haikutoka kwa takriban zaidi ya miaka 3, ama ni ngoma yao mpya kabisa ambayo ndo wanaifanyia remix sasa hivi. Sasa huyu hapo bwana G NAKO anatuelezea kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hili dude kati yake yeye na Diamond Platnumz.
Haijatoka, na by the way tumetizi kuonyesha tu kwamba tupo studio. Kwa hiyo kuna ngoma zaidi ya moja. Umeelewa? Yes, tulikuwa tumefanya ngoma kitambo, lakini kuna ngoma zaidi ya moja, tupo studio. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kuna wimbo fulani tutautoa specific, isipokuwa tunabidi wasubiri, lakini ni kweli jana tulikuwa studio na ya huenda lolote likatokea soon.
Lakini tumeshaona kama verse tayari ameshaingiza kwenye ni hiyo hapo.
Yes. Kazi imefanyika. Kazi imefanyika. Kwa hiyo let's see, kwa sababu hatutoe kazi kwa miemko, tunatoa kazi kutokana na timing na kujua the lengo la kutoa nini.
Alisikia akaipenda akaamua ku chip in, ama ni kitu ambacho mlishakifanya nyuma kabla hata ngoma pengine labda haijatoka?
No, anaupenda yeye binafsi ule wimbo. Yeye mwenyewe binafsi anaupenda ule wimbo. Yeah.
Haupati ukakasi kuhusiana na ile ngoma, kwa sababu kama kitani vile kuna ukakasi sometimes hata kwenye radios kupiga na vitu vingine kama hivyo?
Ukakasi upo, lakini kimsingi unachokisikia ni kwa sababu tu labda kuna namna ambavyo kuna matamshi tumezoea kuyatamka. Unaelewa? Lakini the same lile neno linamaanisha kitu kingine kwenye sehemu nyingine huko, labda ya kabila lingine duniani huko, unaelewa? Kwa hiyo lile neno ni kama unalisikia, watu wanachokifuatilia wanafuatilia neno la mwanzo, hawafuatilii mpaka kinachoenda kuunganishwa kule mwisho. Yeah.
Lakini pia ina version mbili. Kuna version ambayo ukiona labda kama unaona kuna ukakasi wa kupiga kwenye redio unaweza ukacheza hiyo version nyingine. Ukiona kama hii sehemu ina sweet kupiga hii na, yani unaweza ukafanya chochote kile unachokifanya na kwenye muziki inaruhusiwa. Yeah.
Wazazi wetu wameusikia kwa maana kwamba BASATA.
Sijaupeleka, lakini kwa sababu nilikuwa niko comfortable na kitu ambacho nakifanya. Yeah. Isipokuwa tu mapokeo sometimes huwa yanakuwa tofauti. Yeah, it was a vibe, tumetengeneza muziki lakini mapokeo yanaweza kuwa tofauti, huwa anaweza kapokea hivyo, mwingine anasema mbona iko poa, mwingine mbona hujafanya kitu chochote kinini, lakini kwa sababu ya huo mkanganyiko kuna version mbili, kuna clean version na kuna version ambayo sio dirty version, na kuna version nyingine ambayo kama utajisikia kama una ukakasi, lakini sio dirty version, sio dirty version.
Sasa unaenda kusikiliza Rich Vibe. Mipango ya ngoma yako na remix sasa ina Diamond labda kutoka ni lini? Kwa sababu watu washasikia Dude na sasa hivi tumuona Simba anachia back to back mzee wangu. Yani ni back to back yani.
Sasa hivi naona yuko kwenye beast mode, naona yuko kwenye beast mode. Sijajua, lakini kitu kizuri ni kwamba tumeshaanza kufanya, tunafanya. Kwa hiyo let's see, I think hii kazi ya safari sidhani kama itachukua muda mrefu kutoka. Yeah.
Maanisha tunaanza upya.